Nimetangulia kusema kwamba teme yetu ya mkutano huu ni kutafuta uso wa Mungu. Ila kwa utangulizi ifahamike wazi kwamba hatuwezi kumtafuta Mungu tusiyekuwa na uhusiano naye wala kumjua. Pia hatuwezi kumjua bila kuzaliwa naye. Ni kwamba tunasema kumtafuta Mungu hata katika hali ya mwili, hali ya kawaida, unapotumwa kumtafuta mtu usiyemjua, najua utatumia muda mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu itafika wakati hata utakwenda kumuuliza yule yule unayemtafuta, unaweza kumjua fulani. Haijawahi kukutokea hiyo? Mtu anatumwa kukutafuta wewe, lakini kwa sababu hakujui, anafika kwako anakuuliza, nimekuja kumtafuta fulani, unaweza kumjua? Kwa sababu kumtafuta mtu usiyemjua ni kazi kubwa. Kwa hiyo tunaposema kutafuta uso wa Mungu, hatuwezi kumtafuta Mungu tusiyekuwa na mahusiano naye wala tusiyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ili tumjue huyo Mungu ni lazima tuzaliwe naye. Kwa kuwa neno linasema nini katika Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa 12, ukisoma 13, 12 hadi 13, wale waliompokea ndio walifanyika nini? Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. 13 inaendelea inasemaje? Ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tumtafute Mungu ni lazima kwanza tumjue Mungu, na tuwezi kumjua Mungu kabla hatujazaliwa na Mungu. Sasa tunazaliwaje na Mungu? Ni lazima tumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndipo tunazaliwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa katika viwanja vya mkutano huu au unayesikia sauti hii, ni kwamba hauwezi kumtafuta Mungu usiyemjua na hauwezi kuzaliwa na Mungu usipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uwe mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama upo kwenye viwanja hivi haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni siku yako leo umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uwe mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao wanaandika, utaandika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13 na Zaburi ile ya 34 mstari wa 4. Sasa kutokana na somo letu siku ya leo, tutazungumzia mambo mawili tu. Tutazungumzia mambo mawili. Tutazungumza juu ya aina za njia, lakini pia tutazungumza juu ya jinsi unavyoweza kumtafuta Mungu. Tutazungumzia juu ya aina za njia, kwa sababu ainisho la neno njia limetuambia njia zinaweza kuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi leo tutazungumzia aina za njia, lakini pia tutazungumzia, kwa sababu somo linasema tema yetu ya mkutano ni kutafuta uso wa Mungu. Sasa tutajifunza jinsi ya unavyoweza kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja kwenye hatua ya kwanza ambayo ni aina za njia. Naomba mumpe mtu mmoja maiki atakayekuwa tayari atusaidie kwa kusoma. Asome Kumbukumbu la Torati ile 30 na mstari ule wa 19. Aliye tayari anaweza kusoma.
Sura ni ya 30 na mstari ule wa 19.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Biblia inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahim na Isaka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema juu ya aina za njia. Kwenye Kumbukumbu la Torati mwandishi ameandika kwamba na kuapiza mbele za Mungu, nimeweka mbele zako mambo manne, yamehesabiwa kama manne, lakini mawili ambayo yanaelekeana, kwamba uzima na mauti, baraka na laana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chaguzi ambayo unatakiwa kuchagua. Tulisema kwamba kutokana na ainisho yetu tunaweza kuona aina nyingi za njia, kwa sababu ukimuuliza mtu njia, mwingine atakwambia njia ya maji, njia ya anga, njia ya nchi kavu na njia nyingi. Lakini sisi leo hatutazungumzia hizo njia, tutazungumzia njia katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Katika imani kuna njia mbili tu. Katika imani ya Kikristo zipo njia mbili tu. Bwana Yesu asifiwe. Njia hizo mbili ambazo zimewekwa mbele ya kila mwanadamu ili apate kuchagua moja. Haiwezekani kuchagua zote mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani kuchagua zote njia mbili. Zimewekwa mbili mbele yako ili uchague moja. Hata katika hali ya kawaida ya maisha, mtu mmoja kwa wakati mmoja hawezi kupita hapa alafu akapita tena pale. Inawezekana? Hivi nishuke tu hapa nipite hapo kwa wakati mmoja tena nionekane napita pale? Ina maana kwamba haiwezekani kuchagua njia mbili, unatakiwa uchague moja. Kwa hiyo aina hizo za njia, njia ya kwanza ni njia ya mauti na njia ya pili ni njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema juu ya neno njia ya mauti au neno mauti katika hali ya mwili lina maana ya kifo. Ndio maana hata kwenye misiba tunasema kusoma hotuba ya marehemu. Tunapofika kwenye magonjwa tunasema marehemu aliumwa na hata ilipofika tarehe fulani na saa fulani mauti ikamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaposema katika hali ya imani, neno mauti halina maana tu ya kifo cha kawaida cha mwili. Ndio maana ukisoma ule waraka wa Paulo mtume kwa Warumi ile sura ya 6 na mstari wa 23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema juu ya njia ya mauti katika somo hili la leo, tuna maana ya njia inayotupeleka katika hali ya upotovu. Njia ya mauti ni njia inayotupeleka kwenye upotevu au upotovu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kupotea huko tunakuongelea ni kupotea kwa mwili na roho katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo njia ya mauti ni njia ambayo si kwamba utaiona eneo fulani, ila hiyo njia unaionaje? Bwana Yesu tusaidie sana. Njia ya mauti inatokana na tabia zako, inatokana na matendo yako, inatokana na maneno yako. Matendo unayoyatenda ndio yanaonyesha wewe unatembelea njia ya mauti. Maneno unayoyanena yanaonyesha wewe unatembelea njia ya mauti, na tabia zako unazozionyesha zinaonyesha wewe unatembelea njia ya mauti. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo katika matendo tunayoyatenda sisi, mwanadamu anapotenda jambo fulani anaweza mwenyewe akajifariji akasema, ili halina tatizo, ili halina tatizo, wala si mbaya. Kuna wale ambao kwenye familia zao kuna wale wanaingia kanisani lakini ni walevi. Unapomwambia wewe acha ulevi, anakuambia kwani mimi nikinywa uga namsumbua nani? Uwaga naenda nachukua chupa moja na kunywa, nafika nyumbani na kaa zangu, wala sina shida na mtu. Wewe ushaona nishagombana na nani? Lakini neno linasemaje? Katika Methali Biblia inasema kwamba ile sura ya 14 mstari ule wa 12, Biblia inasema kwamba iko njia inayoonekana kuwa safi, kuwa sawa, kuwa nzuri machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni njia ya nini? Ya mauti. Kwa hiyo tunaposema juu ya njia ya mauti, usitafute kisehemu chebamba cha kupita. Hiyo njia haipatikani Mvugwe, haipatikani Makere, haipatikani kokote pale, haipatikani Marekani, bali inapatikana ndani yako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu anayetenda ni wewe, tabia zinaonekana kwako, maneno yanatoka kwako. Kwa hiyo maneno yako ni njia inayoweza kukupelekea kwenye njia ya mauti au ya uzima. Kwa hiyo maneno yako yakiwa mabaya, ina maana unatembelea njia ya mauti. Matendo yako yakiwa mabaya, unatembea katika njia ya mauti. Tabia zako zikiwa mbaya, unatembea katika njia ya mauti. Kwa wale wanaoandika, ili kuokoa muda, hatuwezi kusoma maandiko mengi. Utaandika Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, unaruka hadi ule wa sita, unaruka unasoma wa kwanza alafu na wa sita. Zaburi ya 119 mstari wa 29a. Methali sura ya pili mstari wa 11 hadi 15. Methali sura 4 mstari wa 14 hadi 16. Zaburi 125 mstari wa 5. Methali 12 mstari wa 15 na Methali 11 mstari wa 19b. Narudia, Zaburi 116, Zaburi 19 29a, Methali 2 11 hadi 15, Methali 4 14 hadi 16, Zaburi 125 mstari wa 5, Methali 12 mstari wa 15 na Methali 11 mstari wa 19b. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya pili ni njia ya uzima. Naomba msomaji utusomee Methali sura ya 6 mstari wa 23.
Methali sura ya 6 mstari wa 13.
23.
23. Maandiko yanasema hivi: maana sura ya 6:23.
Ndiyo.
Maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Amen.
Amen. Tunasema juu ya njia ya uzima. Tunaposema juu ya njia ya uzima, hatuna maana ya uzima tu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naomba tuelewane vizuri. Tunaposema juu ya njia ya uzima, haina maana ya uzima tu wa mwili, kwa sababu mtu mwingine yeye akiwa anaumwaumwa atasema basi mimi sio katika njia ya uzima kwa sababu mwili wangu una magonjwa. Bwana Yesu atusaidie. Bali tunaposema juu ya njia ya uzima, tuna maana ya uzima wa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna maana ya mwili, kwa sababu uwe mtakatifu usiwe mtakatifu, siku moja mwili utakufa. Haijalishi utapata neema ya kuishi miaka mingi duniani, lakini siku moja utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema juu ya njia ya uzima, tuna maana ya maisha ya baada ya kifo cha mwili, utaishi katika hali gani? Kwa sababu yako maisha baada ya mwili huu kutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno linasema kwamba njia ya uzima, hiyo njia ya uzima haitokani na jambo lingine, bali inatokana na kuzitii sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotii sheria za Mungu, unapoenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, wewe unatembelea njia ya uzima. Na hili ni lazima tutambue wazi. Kuna watu wanafikiri kwamba kuna wokovu baada ya kufa. Hakuna wokovu unaopatikana baada ya kufa. Wokovu tunaupata tukiwa hai, kwa sababu anayeandaa maisha ya baadaye ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayeandaa maisha baada ya kufa kwamba nitaandaa maisha ya kuishi maisha ya milele nikishakufa. Zipo dini nyingi au imani nyingi potofu zinazowafundisha watu kwamba unaweza kuishi maisha ya dhambi, lakini baada ya kufa familia yako inaweza kutoa sadaka, alafu wale viongozi wa dini ile wakuombee kwa Mungu ili wakutoe sehemu moja ya uovu wakupeleke sehemu salama. Ni imani potofu na haitokani na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hakuna kingine kinachofanyika baada ya wewe kufa. Ukifa katika dhambi utaishi, unasubiri hukumu ya milele katika jehanamu ya moto. Na ukifa katika Kristo, wewe unasubiri uzima wa milele pamoja na Yesu katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia ya uzima
Haitengenezwi wakati ukiwa umekufa. Njia ya uzima ni maisha unayoyaishi leo.
Ukiishi katika kuitii sheria ya Mungu, wewe unatembea katika njia ya uzima. Lakini ukiishi katika kutenda dhambi, kuishi maisha ya dhambi, wewe unatembea katika njia ya mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo tumeiona katika aina mbili za njia, tumeona njia ya mauti na njia ya uzima. Lakini tuliposomewa kwenye Kumbukumbu la Torati inasema nini? Bwana ametoa ushauri, anasema chagua uzima ili upate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Usichague njia ya mauti kwa sababu itakupoteza, lakini ukichagua njia ya uzima utapata kuishi milele pamoja na Kristo katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaoandika, utaandika pia Zaburi ya 16 mstari wa 11, Yeremia 21 mstari wa 8, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 20, Methali 10 mstari wa 16a, Methali 14:27, Methali 10:17, Yohana 3:15, Yohana 3:36 na Yohana 6:63. Narudia, Zaburi 16:11, Yeremia 21:8a, Kumbukumbu la Torati 30:20, Methali 10:16a, Methali 14:27, Methali 10:17, Yohana 3:15, Yohana 3:36 na Yohana 6:63. Bwana Yesu asifiwe sana.